Uqdata min lisani wafqahu qawli. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Wa yundhira alladhina qalu takhadha Allahu walada ma lahum bihi min ilmin wala al-abaihim kaburatan kalima takhruju min afwaihim in yakuluna illa kadhiba. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadur Rasulullah. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sifa zote njema ni zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye Bwana wa viumbe vyote na ni yeye tu ndio ambaye ametujalia leo tumeweza kuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna wenzetu wengi ambao walipenda, walipanga kwamba wawe ndani ya mwezi kama huu, Allah kuwajalia, wameshatoweka na leo wako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na wewe Allah ametujalia tuko hai, tunaona, tunaangalia na pumzi zinaendelea, kwa sababu wako wenzetu wengi ambao wamekwisha kufa. Muda kama huu wako ndani ya vyumba, wanahifadhiwa, wanapigwa na baridi. Si kwamba wanapenda, ila ni kwamba wameshamaliza muda wa kuishi katika dunia. Mimi na wewe ambaye tunaona, tunaangalia, pumzi inaendelea, tumuombe Mwenyezi Mungu inshallah atuzidishie kila la kheri. Kadhalika rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma ambaye ni Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pamoja na ahali zake na maswahaba zake na Waislamu wote kwa ujumla, na wale ambao wanakubali kusubiri na kuyasikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah Mwenyezi Mungu awe pamoja nao. Ndugu zangu Waislamu, leo nimesimama mbele yenu na toka ulipoanza mwezi huu Ramadhani, nadhani hii ni mara yangu ya mwanzo kusimama katika msikiti huu, na ni kawaida yetu sisi Waislamu kukumbushana, kwa sababu mwanadamu ana mambo mawili hawezi kuepuka. Mwanzo, mwanadamu anakusahau. Pili, mwanadamu anakukosea. Na ndio maana sisi tukatukuzwa kuwa ni umma bora, si kwa sababu ya mali, ila ni kwa ajili ya kukumbushana maneno ya Mwenyezi Mungu na yale maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo katika mada yangu ambayo nakusudia kuizungumza katika msikiti wetu hii baada ya adhuhuri hii, ndugu zangu, leo mimi naizungumzia safari ndefu, safari ambayo kila mmoja wetu hapana shaka lazima atasafiri ndani ya safari hiyo. Si safari nyingine ila ni safari ya mauti, sakaratil mauti, ndiyo mada ambayo inakusudia kuizungumzia katika siku ya leo. Mwenyezi Mungu tujalie yale tutakayosikia inshallah tuweze kuyazingatia. Tukiitazama Qur'ani, Allah anatueleza ndani ya Qur'ani ya kwamba kullu nafsi dhaikatul maut, kila nafsi itaonja umauti, hata nafsi rusul, mpaka nafsi za mitume akiwemo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama ingekuwa kuna kiumbe ambaye anastahili kubakia milele au labda angeweza kubakia hata ile siku ya kiyama, wallahi wa billahi asingekuwa mwingine ila angekuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini yeye amekwenda, hayuko, ametoweka. Hapana shaka mimi na wewe tunasubiri wakati kuelekea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mauti ni jambo zito, lakini kutokana na nyoyo za mwanadamu, nyoyo ya mwanadamu vile ilivyo na kusahau, leo watu wamechukulia ya kwamba kifo ni jambo la kawaida, na si ajabu ukasikia mtu anazungumza hadharani kwamba bwana, shida gani naipata duniani hii, basi bora nife nikapumzike. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni msiba.
Uzito wa mauti, uzito wa mauti. Imam Ahmad ibn Hanbal wakati amelazwa juu ya godoro la mauti, Allah ameshamlewesha kwenye kilevi cha sakaratil mauti. Wakati Imam Ahmad ibn Hanbal amelala, pembeni yuko mwanawe Abdallah amekaa anamtazama baba yake, na huku Abdallah nini anasema? Anasema la ilaha illallah, la ilaha illallah. Na ndivyo ilivyo, wewe uliye hai utakapoona ndugu yako mzee wako dalili zake zote zimetimia, basi wewe uliye hai utamke ya kwamba la ilaha illallah, la ilaha illallah. Inaweza ikawa sababu yule maiti akatamka la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Sasa Abdallah akawa anatamka la ilaha illallah, la ilaha. Sikiliza baba yake nini alijibu. Akajibu la wabuda, hapana, na iwe mbali na mimi. Abdallah akawa na staajabu, baba yangu mcha Mungu mkubwa, ni mwana wa zuoni mkubwa, leo unaondoka sehemu nzito kama hii. Baba, baba, na kulingania neno zito, neno la uzima, neno la nusura. Baba, unaikataa kauli ya Allah, unasema leo iwe mbali na mimi. Jambo gani baba limekusibu leo? Abdallah akarudia tena na tena, kauli ikawa ni ile ile ya kwamba la, hapana, wabuda, na iwe mbali na mimi. Sasa mwisho Abdallah akawa amejinamia, analia, machozi yanamiminika. Kwa nini analia Abdallah? Analia, anajua kwamba sasa baba yangu anakwenda kuteketea katika adhabu ya Mwenyezi Mungu. Hii ndiyo sababu ambayo inamliza Abdallah. Baada ya muda Allah akaleta nusura, Allah akaleta nusura. Ile sura ya Imamu Ahmad ibn Hanbal ikawa imepungua kile kilevi, ikapungua kilevi, ikawa Abdallah, ikawa yule Imamu Ahmad ibn Hanbal sasa anaweza kuzungumza na mtu hapa duniani. Abdallah alipoangalia sura baba yake akaiona sura yake imebadilika kidogo, imepoteza kile kilevi cha sakaratil mauti, ndio akamwita, baba yangu. Akaitikia, Rabeka mwanangu. Akamwambia, vipi bwana, mimi nakulingania neno la uzima, nakulingania neno la uzima, nakulingania neno la uzima ya kwamba la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Baba, unakataa kauli hiyo leo, unatamka ya kwamba hapana, iwe mbali na mimi. Kitu gani kimekufika? Akamwambia, mwanangu Abdallah, wallahi wa billahi, maneno yale sikuwa na kueleza wewe, kwa sababu roho yangu nilipohisi ya kwamba inataka kutoka, alikuja Ibilisi na maji matamu akawa ananiita kwa jina langu ya Imamu Ahmad ibn Hanbal, mtu Yahudia au Nasrania, kufa katika mila ya Kiyahudi, kufa katika mila ya Kikristo. Imamu Ahmad ibn Hanbal, nitakugea maji yangu matamu mno yaondoe kiu yako. Basi wallahi, kutokana na uzito ule ndio nikawa namueleza ya kwamba hapana, na hiyo maji iwe mbali na mimi. Ikiwa leo mcha Mungu mkubwa huyu, imamu mkubwa, mwana wa zuoni huyu, leo anaondoka ndani ya sakaratil mauti na hali kama hiyo, ndugu yangu, itakuwaje mimi na wewe?